Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu sawa sawa na sisi. Ana miguu miwili, ana pua, ana macho, ana utashi. Lakini akaamua kuomba mbele za Mungu, akaifunga kwa neno la Mungu mvua miaka mingapi? 3.5. Joshua alikuwa mwanadamu. Wakati wa vita anajua yuko na Mungu, aliliamuru ili jua kwa mara ya kwanza. Hakuna mwanadamu mwingine chini ya jua. Akamwambia Bwana, kwa kuwa uko pamoja nami, simamisha hili jua. Halijui limesimamishwa masaa mangapi au siku ngapi, likasimama pale pale mpaka akajitwalia utukufu Mungu kupitia hao watu wakati wa vita. Nataka nikwambie hivi, watu wengi wanajionea huruma. Niombee, niombee. Wengine wanaongea hata na uongo. Sema neno tu. Sema neno. Sasa kama sina neno la Mungu niseme nini? Ndio maana watu wengi wamekamatwa. Sema neno mtumishi. Sema. Hata Yesu mwanzo alikataa wakati Mungu hajashuka. Nikwambie, wakati kule amealikwa wapi? Kwenye harusi wapi? Kana ya Galilaya. Divai ikawaishia. Nilienda kule mahali alialikwa harusini kwenye huo mji karibu na Nazareth. Nilienda mwaka jana mwezi wa 7. Nilikuwa Israeli. Sasa ameenda hapo alipokuwa Kana ya Galilaya, yale mabalansi ni makubwa. Ni zaidi ya madrum buster, makubwa. Mpaka leo watu wakienda hapo ni wajinga kweli kweli. Labda wana akili mimi sijui, lakini mimi naona ujinga kwa sababu Biblia haijasema. Wanaenda hapo wanatupia sadaka kwenye mabalansi ilikuwa ya nani, ya divai. Yaani watu wanaweza kuabudu kitu cha ajabu sana. Mwanadamu kimwacha kidogo tu hivi. Ndio maana ukishikizishwa imani sio, unaweza kumwabudu hata nyoka. Unamfunika tu kumwambia baba lala salama niko hapa. Mtu akiingiziwa imani ambayo sio ya neno la Mungu, anafanya vitu vya ajabu sana. Mpaka unamuonea hata huruma. Pata ufahamu wa kiroho. Unaupataje ufahamu wa kiroho? Sikiliza my friend. Watu wengi hapa ni waombaji. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Ndio maana watu wanaenda kwa waganga na akasikia akaamini. Anaenda kwenda kwenye mizimu akaamini. Unaweza kwenda kwa Yesu Kristo akajifunua ukamwamini na watu wakamuona uko pamoja na yeye. Hebu sema amina. Imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Si tu kusikia. Kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Ndio maana kina Yeremia anasema hivi, neno la Bwana likanijilia kusema. Wakati ana gombo la chuo vitabu vitano, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, cha Walawi, cha Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Wakati anasema neno la Bwana likanijia, walikuwa na hivyo vitabu. Lakini hakutegemea hayo maandiko, aliyasoma Mungu amesemaje, lakini ili ampate Mungu fresh, ajifunue, lazima akae kwenye maombi, amsikilize Mungu anasemaje. Na Mungu anapokuja kusema, hasemi nje ya neno la Mungu, anasema sawa sawa na maandiko. Ndio maana anaweza kupa Yeremia, anaweza kupa Yohana. Hilo neno anapokupa saa hiyo lina ufahamu wake, lina ufunuo wake, linaponya, linafungua, linaokoa. Vinginevyo utajenga dini yako na Yesu umuoni. Hata ukimuita haji. Utamuita mpaka unakufa na magonjwa, haji. Yesu aliuawa na nani? Aliuawa na watu wa dini. Nao wamesoma. Akina Gamalieli. Wakasoma lakini wakawa na neema ya Mungu. Alafu anasimama katikati ya watu, wanadini wanasema wow, akasema jamani, nyie msihangaike, kama Mungu yuko pamoja na wao mtafanya kazi bure. Lakini kama Mungu hayuko pamoja nao, waliondoka akina Theuda wakakusanya watu 5,000. Baada ya kupotea jamaa, wako wapi mpaka leo? Kwa hiyo jambo hili kama alitokana na Mungu litaisha. Kama ni Mungu mtashindana naye. Nataka nikwambie yuko Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Muamini kutoka kwenye moyo wako bila kujali dhehebu lako. Mungu haji kujifunua kwa sababu ya dhehebu langu. Anakuja kujifunua kwa sababu ya moyo wako. Niiteni nami nitawaitikia. Nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Ndio maana unakuta watu wengi wanatapeliwa. Wametapeliwa.
Na shetani ameinua matapeli, wanaumiza miji ya watu, wanaumiza ndoa za watu. Nimeenda Arusha kule, mtu anaambia ameenda kanisani, dada watu, sasa hivi tuko naye kanisani. Sasa mume hajaenda hilo kanisa, yeye ameenda, amesali, baadaye anaambia Bwana amesema huyo mume ulionayo sio wa kwake, sio wa kwako. Ulifanya makosa, sio chaguo lako. Anaachanishwa ndoa, anaolewa, alafu anaambiwa wa kwako huyu hapa. Unachaguliwa hapa hapa. Hivi kweli ni Mungu atarabia mne? Wewe baba watoto umepata watoto wawili, watatu, wanne, unakuja uambie ilikuwa sio chaguo la Mungu. Watu wanavurugwa na wanasema amen. Amen. Ningekuwa karibu napiga kofi. Hiyo familia unaivuruga itakuja kuwa mgeni wa nani? Wewe ukitaka kuona utamu au ubaya, fikiria wewe ulipokuwa mtoto, si ulilelewa? Ungeachwa ukiwa mtoto na wazazi? Ungejisikiaje? Si ni vibaya? Alafu leo na wewe umefikia umri unaambia huyo sio mke wako. Asema Bwana. Bwana yupi? Wako wengi. Bwana mifugo? Au bwana wa kichwa chako? Au bwana wa kuzimu? Asema Bwana. Bwana yupi? Saa ingine ukiambia Mungu anasema nyamaza kwanza, sikilizia wapi? Rohoni. Kama yeye si amekuumba, si utasikilizia kutoka ndani Bwana? Hey,